Karibuni sana watazamaji wetu katika somo la leo. Tunazama katika kuangalia kile kitabu Mapambazuko ya Machweo, na tunaangalia ile hadithi Ahadi ni Deni, na tutakuwa tunajiuliza ni nani katoa ahadi na alikuwa ana ahidi nani. Kwa hivyo jiunge nasi katika video hii ili ukaweze kunufaika kutokana na somo hili. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele, na tutashukuru sana. Kwa wale ambao ni subscribers, tunataka kutoa shukrani zetu za dhati kwa sababu mnaendelea kutunga mkono katika kazi hii. Basi siku ya leo tunakuomba jambo moja tu, bonyeza like kwa video hii na itapendekezwa kwa wanafunzi wengine. Basi katika somo hili ama katika hadithi hii Ahadi ni Deni, tunapata yule mwanafunzi ambaye anaitwa Fadhumo. Utapata kwamba alipata alama nzuri na akaweza kujiunga na shule ya upili kule jijini. Kule jijini utapata ni shule ambayo ilikuwa mbali sana na babake hakuwa na pesa. Na wakati ambapo alifika kule, babake alimuaga akasema kwamba anarudi kwa raha, akijua kwamba Fadhumo atatia bidii kwa ajili yake mwenyewe na familia. Akaondoka na hawakujua wote wawili kwamba yale yalikuwa ni maneno yao ya mwisho. Walipanga kwamba atakaa kwa binamu yake mjini ili kupunguza gharama. Na utapata kwamba mwisho wa muhula wa tatu babake anaiaga dunia katika ajali. Na kabla ya mwaka wa pili, yaani kidato cha pili, utapata kwamba mamake naye aliaga dunia. Kwa hivyo Fadhumo anaacha masomo katika kidato cha pili kule ambako alikuwa anasoma, ili aje huku nyumbani ama arudi nyumbani ili kuwatunza nduguze. Kwa hivyo utapata kwamba katika hapo ambapo tumesoma, tunapata kwamba huyu msichana ambaye ana matumaini sana, na tunapata kwamba alikuwa anatamani sana apate masomo. Na utapata kwamba baada ya kifo cha babake na mamake, sasa anaacha shule kwa malezi ya nduguze kama mwanabee. Anatafuta jamaa wa kumsaidia. Mjombake anakubali kumlipia karo, lakini kuna jamaa mwingine naye alikuwa anataka kumsaidia Fadhumo, japo alitoa sharti kwamba awe kimanda wake, lakini yule msichana akakataa, alikataa. Kwa hivyo tunatoa sifa hapa kwamba ni msichana mwenye msimamo thabiti. Pia utapata hapa pia kuna maudhui ya uozo katika jamii. Huyu jamaa anataka kuoa msichana mdogo, ile inaonyesha uozo ama jinsi ambavyo ile jamii imeoza. Pia utapata maudhui ya nafasi ya mwanamke katika jamii katika lile swala. Baadaye utapata kwamba huyu msichana aliweza kuolewa na Eden. Eden naye aliweza kumsimamia masomo yake. Alimuoa, kisha baada ya miaka 6 walijaliwa wana watatu. Na utapata kwamba huyu Fadhumo aliona ni vizuri tena kurejelea masomo yake, na kama alivyomwahidi mumewe Eden, alikubali kumrudisha ama alikubali kumsomesha tena. Tunarudi sasa hivi. Mtazamaji, ni matumaini yetu kwamba umebonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele. Na kwa hivyo utapata kwamba huyu msichana anatamani tena kusoma, na Eden anamtafutia mwalimu aje awe anamsomesha pale nyumbani. Na utapata kwamba huyu Eden wakati ambapo msichana alimwambia atasoma, alikuwa anafikiria ni utoto. Na Wakati ambapo anamjulisha tena baada ya miaka 6, na utapata kwamba anakubali kumsomesha na anapata mwalimu wa kumfundisha pale nyumbani bila kuchelewa. Kwa hivyo yule mwalimu alipatikana akawa anakuja pale kwa Eden kumsomesha yule Fadhumo, na utapata kwamba tunaambiwa alikuwa anafika pale kumfundisha bila kuchelewa. Kwa hivyo utapata kwamba huyu msichana anadhamini sana masomo na kuna maudhui ya elimu. Huyu pia ni msichana ambaye ana sifa ya kutokufa moyo. Hayuko tayari kufa moyo. Pia ni msichana ambaye ana matumaini. Hizi ni baadhi ya sifa ambazo utapata huyu msichana akiwa nazo. Na kwa hivyo utapata kwamba huyu msichana alifanya mtihani na kupata alama ya C- na akajiunga na koleji ya kufunza watoto wadogo. Na utapata kwamba alipata astashahada na kupata kibarua cha kufundisha. Na tunapata kwamba anaazimia kusomea stashahada. Watu wanaanza kumtia menoni. Kumbuka ule utamaduni hasa wa Kiafrika kwamba mwanamke hafai kusoma sana. Ule utamaduni ni sasa hivi jamii ya Kiafrika inajaribu kupiga teke, lakini hapo awali wanawake hawakuwa wanasoma. Na utapata kwamba wakati ambapo huyu Fadhumo anaanza kusoma, watu wanamtia mdomoni ama wanamsema sana yule Eden na Fadhumo kwamba mkewe hafai kusoma wala kwenda kazini. Anayemuudhi zaidi ni mjomba anayetuma ujumbe kuwa aende kumu. Hivyo utapata watu pale kijijini na wanamuona Eden kwamba ni kama amekaliwa sana. Katika ile lugha ya Sheng wanasema mume amekaliwa na bibi. Ndivyo wanasema katika ile lugha ya sasa. Na wakati ambapo anamuita kule yule jamaa anamsomea, anamwambia kwamba hafai kusikia kwamba mambo ya mkewe kusoma hataki kuyasikia, kwani atakuwa mjeuri na huenda akamtoroka na hao walimu wake au wanafunzi wenzake. Anampenda na kumheshimu mjomba, lakini hili haliwezi kuridhia. Anajua mkewe hana nia mbaya na yuko tayari. Na kwa hivyo utapata kwamba huyu msichana mwishowe alisoma. Pia Eden ameweza kushinda ule usemi wa watu na akaamua kwamba ni mwenye msimamo thabiti, licha ya kwamba mjomba yake anamwambia huyo msichana asisome, unaona anampatia, anamsaidia mpaka anasoma, akawa mtu wa kunufaisha sana ile familia. Kuna maudhui ya mabadiliko, kuna maudhui ya elimu, kuna maudhui ya taasubi za kiume, kuna maudhui ya nafasi ya mwanamke katika jamii, kuna maudhui ya uozo katika jamii na maudhui mengineyo. Katika video ambayo inakuja tutaangalia sifa za wahusika na maudhui mbalimbali.